Katika kusulubiwa kwake. Hebu sema uso wake, sema uso wake. Isaya 50 mstari wa 6, soma.
Sasa hivi Biblia hii inasema vizuri, anasema naye akiwa katika maumivu makuu akaomba kwa bidii, nalo jasho lake likawa kama matone ya damu yakidondoka ardhini.
Yesu akaomba kwa kitu gani? Kuna mtumishi mmoja aliniambia kwamba siku hizi watu wanaenda kwenye milima ya maombi na magodoro na nini? Na juisi. Wana juisi na maji na magodoro na wifi kama Prosper. Pigia Yesu makofi, haleluya. Siku moja Prosper anakuja mkesha vijana, alafu anakuja na wifi. Mpigieni Prosper makofi jamani. Hebu sema wao. Mwambie lako ni kizazi cha Gen Z jamani. Kinaenda kwenye mkesha na wifi. Jipigie basi makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisomee pale mtumishi wa Mungu. Jasho la Yesu lilitoa damu. Lilitoa nini? Damu kabla hajakutana na mauti. Nisomee. Soma tena pale vizuri mtumishi wa Mungu. Not Isaya. Basi twende Isaya kwa sababu nimeshatoka huko. Uso wa Yesu, tuko kwenye uso. Hebu sema uso. Sehemu ambayo Yesu alisulubiwa akatoa damu. Sema ni uso wake ni nani? Mwambie na kwa uso wako upake lipstiki, haleluya. Upake poda, jipige basi makofi, haleluya. Biblia inaniambia kwamba sisi lazima tuwe na sura kama ya bumebume. Mpige Yesu makofi. Dar es Salaam anasema kwamba sura zetu tunapokuwa watumishi wa Mungu lazima tuwe ngangari. Sema ngangari. Usiwe soft kwenye ufalme wa Mungu. Nisome pale mtumishi wa Mungu. Isaya 50 mstari wa 6, soma. Uso wa Yesu nisome pale. Isaya 60 mstari wa 6 nasemaje?
Isaya 66.
Inasemaje?
Isaya 60 mstari wa 6 anasema, makundi ya ngamia yatajaa katika nchi yako.
Isaya 50 mstari wa 6. Jamani tumchapie Yesu makofi. Ingawa shetani hata oh, Kristo Yesu, Kristo ameona. Oh, amen.
Anasema Isaya 50:6 anasema, niliwapa mgongo wangu wale wanipigao, mashavu yangu wale wang'oao ndevu zangu, nikauficha uso wangu kutokana na fedheha.
Tulia. Mwambie nako wewe, mtu akija na ng'oa ndevu zako utafanyaje? Utapigana? Unasema hebu sema wanafunzi wa Yesu, "Bwana, tuchukue na sisi mapanga tufanye nini?" Hebu sema rafiki, ufalme wa mbinguni uliondoka katika mwilini enzi za kina Daudi anapigana mashoka na mapanga. Vita vyetu sisi ni vya kiroho. Tumpigie Yesu makofi. Mtumishi, kuna mtu akimjia mtu anampiga mtu anasema ningekuwa na bastola ningekufanya ningekuua. Hebu sema rafiki, Yesu aliwapa nini? Mtumishi, mbona unasoma neno sasa mstari wa 6? Kuna mtu anasema yaani mimi nitaweka koti la ulokole pembeni ningekukomesha wewe. Hakuna wokovu hapa, hakuna nini? Soma mstari wa 6 pale.
Anasema niliwapa mgongo wangu wale wanipigao, mashavu yangu wale wang'oao ndevu zangu.
Yesu aliwapa nini? Aha. Hebu angalia, hebu sema rafiki, wamekung'oa jino Pasaka hii, wamekung'oa ndevu. Mwangalie vizuri, Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu, hebu sema Yesu. Sehemu ambayo Yesu uso wake ulitoa damu, aliwapa nini? Alafu akawapa nini? Kuna mtu mmoja anasema mtumishi wa Mungu, safari hii vita vyetu ni jino kwa nini? Ni jino kwa jino. Sema haleluya. Hebu sema rafiki, ufalme wa mbinguni sio wa jino kwa jino tena, ni wa msamaha. Tumpigie Yesu makofi, haleluya. Wakristo wengi hawana nguvu ya kuwasamehe maadui zao, wanaombea wafe. Hebu sema rafiki, kuanzia leo usiombee maadui zako wafe, waombee wanawiri ili waone nguvu za Mungu. Sijasikia vigelegele kwa Yesu. Kwa sababu najiuliza swali, hebu sema swali. Hivi huyo adui ya kifo unapata faida gani? Fikiria sasa mama yako mzazi ndio adui yako, ndio nani? Anakuloga usiku, alafu naomba siku 7 maadui zangu wote wafanye nini?
Roho Mtakatifu usiku anakuletea picha ya shangazi, utafanyaje? Nafyeka, nafanya nini? Kuna mtu mmoja juzi alisema nafyeka, ameanzisha vita na dini nyingine. Tumpigie Yesu makofi, haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Wakristo, Pasaka hii lazima mwe na nguvu ya kuwasamehe watu. Tumpigie Yesu makofi. John Malema, Sarafina, niliwaambia watu sitadhubutu kufundisha kitu ambacho sijakiishi. Sijafanya nini? Juzi, hebu sema juzi. Kuna mteja mmoja hapa alikuja akanipiga nini? Kibao. Kumbe na ujumbe wangu unakuja kupigwa. Tumpigie Yesu makofi, haleluya. Wewe utafanyaje sasa? Hebu sema haleluya. Mwambie kwa mama yako, mke wako akikuzaba kibao utafanya nini? Sema jino kwa jino. Jino kwa nini?
Kwa jino.
Mfupa kwa mfupa. Unajua ni rahisi kuhubiri. Hebu sema rahisi kuhubiri Injili. Kuyaishi maisha ya Kristo ni ina maumivu. Hebu sema na maumivu. Yaani wewe mtu anakukosea wewe, alafu wewe ndio unakuwa wa kwanza kumsamehe. Sijasikia vigelegele kwa Yesu. Ndio maisha ambayo Yesu alifanya. Sema Yesu aliyaishi. Yesu alifanya nini? Yesu alifanya watumishi wa Mungu. Ilitesha kijana. Wewe kijana ndio simama hapo. Eti kwa. Nawafundisha pointi 7 namaliza. Lakini italeta kumbukumbu alama. Hebu sema alama. Simama juu ya hicho kiti. Hebu sema Yesu alipofufuka. Sema alipofufuka. Alisulubiwa na maskari, hajasulubiwa na maskari? Haya, alipofufuka alisema sasa. Hebu sema sasa. Nitakapofufuka watanikoma mapinga. Sema haleluya. Ndio alisema kwenye kiti namna hiyo. Alisema hebu sema sasa. Watanikoma nikipata gari. Mpigie Yesu makofi. Hebu sema Kristo. Alitokea akasema amani, amani na waachia. Tupige Yesu makofi. Ndio maana kuna mwimbaji mmoja Kenya aliimba mfalme wa nini? Amani. Wewe ni balozi wa amani. Tupige Yesu makofi. Hebu sema kwanza leo, usithubutu kuhubiri injili ambayo hujaishi. Utaleta uharibifu kwenye ufalme wa Mungu. Unajua asubuhi hapa tunazungumza kama kasuku, alafu mchana sisi tunazungumza kama watu gani? Unajua kasuku ana nguvu ya kuiga sauti. Hebu sema sauti. Hebu mwambie yako leo, hebu sema leo hii. Mtu anapokupiga shavu, alafu uko kwenye Simba na Yanga, alafu ni bounce, utamfanyaje? Unapiga? Afadhali.
Maana kuna kondoo, kuna simba.
Umesikia manabii hao wanasema kuna kondoo na nini? Ninachozungumza kwenye nakwambia hii, Yesu alipofufuka, mtumishi wa Mungu, alilipiza kisasi. Alifanyaje? Alifanyaje? Kwa Pasaka lazima afanye nini? Mwambie, hebu sema jirani. Pasaka hii naomba umsamehe wifi yako. Sijasikia vigelegele kwa Yesu. Hebu sema Pasaka hii. Pasaka hii naomba uachilie roho ya msamaha kwa mchumba. Hebu sema mchumba. Sarafina, unajua watu wanaona mimi nasimama hapa Jumalema. Mimi nilikuwa nimeshachumbia. Hebu sema kuchumbia. Kipindi kwa kidini, hebu sema kwenye madini. Tena watoto wa matajiri wana hela nyingi kushinda hata ukoo kina Sarafina. Tumpigie Yesu makofi. Hebu sema lakini haikufanyika. Tumpigie Yesu makofi. Haikufanya nini? Walikuja wengi mpaka wana kiuno namba 7. Namba ngapi? Kumbe Mungu ameniandalia kamanda Sarafina. Tumpigie Yesu makofi. Ndio, mwambie, hebu sema jirani. Ni rahisi mimi leo nikakufungulia kanisa Kenya, Uganda. Hebu sema ni rahisi. Lakini sio rahisi kupata mke. Sijasikia vigelegele kwa Yesu. Sasa hivi tunaweza kwenda kwa kanisa tukaanzisha hata kule hebu sema Mwenge. Tukafanya the big November crusade, watu bilioni 1 kafanya nini? Lakini mwambie kwa hebu sema mke basi. Hebu sema mke. Sema wewe. Sema wewe. Kuna wengine sasa hivi wanaomba wafanye nini? Wake na waume wafe ili wapate nini? Mwambie lako mke wa namna hiyo, kama na mume umtaki na umefunga naye ndoa, mwambie lako huwa hawafadi mwenzangu. Wanatimizaga miaka 120. Sijasikia vigelegele kwa Yesu. Sema jirani. Huu mkono tumepewa wa kuombea watu wa Vibao. Hebu mpige jicho mtu aliyeolewa na kuolewa. Sema jirani, sema jirani. Mkono wako, hebu sema mkono wako huo. Sio kupigana ngumi na mke wako, na tutaweka mikono juu ya nini? Na watafanya nini? Kumbe wanajua. Nipigie Yesu makofi. Kumbe wanajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema cha kwanza. Jasho la Yesu lilitoa damu. Hebu sema uso wake. Kichwa, hebu sema kichwa chake. Walikiwekea nini? Na wewe kichwa chako Ijumaa Kuu umeweka nini?
Maua.
Sema haleluya. Vigelegele kwa Yesu, haleluya. Rafiki yangu unayeniangalia, mabibi na mabwana, mko kwenye kusanyiko ile kumaliza muda sio mrefu. Unaweza ukachukulia kifo cha Yesu kilikuwa kepesi. Aliutoa uso wake, maadui wakampiga. Lakini Jumanne, Yesu alikuwa na nguvu ya kuagiza majeshi milioni ngapi?
Yeye mwenyewe
Hebu fikiria mtumishi wa Mungu, eti yani Samia eti anapigwa vibao wakati yeye ni amiri jeshi wa nini? Angeweza kuamuru, hebu sema majeshi, guu pande, shuka majeshi 1000 washughulikia askari ya kumi. Hebu sema rafiki, Yesu alikuja kutimiza mapenzi ya Mungu. Vigelegele kwa Yesu Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema kichwa cha Yesu. Mathayo 27 mstari wa 29 mpaka 30. Bwana asifiwe sana. Nimeona Kristo bado wanaishi mwilini kama enzi za kina Daudi. Wanabeba masime, wanapigana mangumi, ngumi kwa ngumi. Hebu sema kuanzia leo. Kama Mungu hataweza kupigania wewe, basi huo ufalme hauna nguvu. Hakuna mwanadamu anaweza kukuua wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisome pale mtumishi wa Mungu.
Mathayo.
Mathayo 27 mstari wa 29 mpaka 30. Kichwa chake, hebu sema kichwa chake. Nisomeshe hapo.
Anasema ndipo askari wa 29 anasema wakasokota taji ya miiba wakaiweka juu ya kichwa chake na mwanzi katika mkono wake wa kuume, wakapiga magoti mbele yake wakamdhihaki wakisema, salamu mfalme wa Wayahudi.
Mathayo, yes. Wakasokota taji ya nini? Salamu mfalme wa nini?
Wa Wayahudi.
Mwambie yako walikuwa wanazungumza kinabii. Ninaomba watu wa wenye nguvu ya muziki ila niweke chini vizuri, ila ni violence, hebu sema ni vita ni nini? Yaani kama kila kitu, hebu sema haleluya. Kuanzia Januari mpaka Desemba ni bebe, ni bembele kila saa, yaani hauna shauri nini? Kuanzia Januari mpaka Desemba ni bebe, ni bembeleze. Yaani kuanzia Desemba mpaka Januari yeye anatikisa nini? Mwambie yako huko kaburini, toka kaburini leo. Vigelegele kwa Yesu. Biblia inaniambia heri nyinyi wanavyowauzi kwa sababu ya jina langu. Sio heri nyinyi wanavyowashangilia. Mwambie yako ukishangiliwa tayari uko kaburini, uko wapi? Sijasema wasikuishi kwenye birthday, sema ni mambo ya nini? Lakini huwezi kushambulia ufalme wa Mungu alafu waachie wakakupigia makofi. Mwangalie jirani yako, hebu sema lo. Mpige macho, sema lo. Ufalme wa Mungu unaugonganisha. Haleluya. Ni violence, ni vita. Huwezi kupendwa na wachawi. Baba yako na mama yako wanaweza kawa wao ndio maadui namba 1. Haleluya. Yesu alisema mimi sikuja duniani kuleta amani. Haleluya. Nilikuja duniani kufitinisha shangazi na mjomba wake. Mpigie Yesu makofi. Hivi mtumishi wa Mungu, inawezekana leo, yamsema leo hii Mkristo ana urafiki, ana namba ya simu ya mganga Kenya, namba ya simu ya nini? Alafu hapo kwenye kikundi cha vikoba, kikundi cha nini? Wanachangiana pesa kwenye vikoba na ameokoka, sema haleluya. Sema fufuka. Pigia Yesu makofi vigelegele kwa Yesu leo. Kichwa, hebu sema kichwa cha Yesu. Mwambie yako wewe ukiokoka sio mjinga, uwe na akili, uwe na nini? Usiwe Mkristo mbumbumbu, sema mbumbumbu. Uwe ni Mkristo aliye na akili. Vigelegele kwa Yesu. Mtumishi, nisomee tena pale vizuri. Tuondoke tuende sehemu nyingine. Sema kichwa, sema kichwa.
Kichwa.
Sema, soma, soma.
Wakasokota taji ya miiba wakaiweka juu ya kichwa chake,
Mwambie jirani yako wewe wazidi kusokota marozi, sema marozi. Wengine wanasokota vilemba, wanasokota nini? Kifo cha Yesu walisokota taji la nini? Wakafanyaje?
wakamvesha, wakamvalisha, Wakapiga magoti mbele yake wakamdhihaki wakisema, "Salamu, mfalme wa Wayahudi."
Halafu
Kisha wakamtemea mate, wakautoa ule mwanzi, wakampigapiga kichwani.
Tulia hivi, unajua leo Serafina hamna wainjilisti wanaotemewa tena mate. Walichosema, hebu sema haleluya. Oh Bwana okoa sala sala. Oh Bwana okoa mapinga wenye nani? Hebu sema sadaka. Weka sadaka, weka sadaka, weka sadaka. Sasa watu, hebu sema rafiki, tulipa bure, tuhubiri bure, tusichange chochote na ubebe tu mkoba wako wakati unaweza kushuhudia mtaani, mpigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna sehemu nilipita, unajua mimi ni mwinjilisti na ni mwinjilisti mkorofi kweli kweli. Sema mkorofi kweli kweli. Sasa yule jamaa anahubiri afu pale pembeni kuna kikapu cha sadaka, kuna kikapu cha nini? Changia nauli, changia nini? Nakwambia changia nini? Mimi sijakataa, kuna sengine mtu anaweza kabarikiwa, lakini hebu sema rafiki, usije kuanza kazi ya Mungu ili upate nini? Wachawi watakuua, watafanya nini? Hebu sema rafiki. Sema rafiki. Hebu sema kwa hebu inachotaka mtoe pesa zenu mziweke chini ya miguu yenu. Msichukue hela zenu. Chukua sadaka hiyo chini ya miguu yako, pochi yako kanyaga. Mpata shida na hela muda mrefu. Mimi sijui kwa nabadilisha ujumbe mara moja. Jamani hamna hela, chukua hela kanyaga kwenye mguu wako. Sasa kama huna, mgawie mwenzako noti mbili. Kama una 2000 mpe mwenzako shilingi ngapi? Unajua Joe Malema, watu wale maana kingdom, mimi sema ufalme wa Mungu. Mimi Joe Malema nimemaliza zaidi ya miezi mitatu, sema miezi mitatu. Nimehubiri tu mara mbili kwenye hii madhabahu. Mara ngapi? Mara zote nawapa watumishi wa Mungu wahubiri Injili. Tumpige Yesu makofi. Roho ya ubinafsi imewaua wengi. Unaona mpaka sasa hivi. Yaani hakuna mtu mwenye nguvu ya kumgawia mwenzake sadaka. Unaona hapo walipokaa. Na wewe nyie hamna. Wewe mtumishi. Wamesema wanapata mshahara, hela zinaingia wapi? Hebu angalia ile jukwaa lote pale wanasema wana hela na ni vijana. Wachumba hoye. Wangapi mabinti watakubali kuolewa na mwanaume ambaye hana hela? Nyosha mkono juu. Sikutukani, nafundisha shida yenu. Unatembea kwa akili, siseme kwa akili. Haleluya. Shida wamesha wanataka kumwambia yako heri kukwazika Ijumaa Kuu upone. Tumpigie Yesu makofi. Haleluya. Mtumishi wa Mungu, mimi katika watumishi walioko Tanzania, mimi ni mtu nimeumizwa. Yaani inaweza kama watatu katika hebu sema kuumizwa. Marafiki, ndugu wa uongo, wauaji, waovu, wafanyabiashara waovu, nimepata shida na watu wengi sana. Lakini moyo wako lazima uwe na msuli, uwe na nini? Nguvu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, kuanzia leo pesa zitanitumikia mimi, sitazitumikia pesa. Kuanzia leo, ewe naomba msimame, msimame, tuwe nguvu ya hii fedha. Unajua chanzo cha changamoto nyingi ni hela. Ni nini? Hela zimesababisha watu wengi wamefunga huduma, wamefanya nini? Hawana nguvu ya kununua TV wala nini. Ubai, hebu sema ubai. Sema Baba, kwa jina la Yesu, pesa una masikio, naua nguvu yako leo. Kuanzia leo wewe utanitumikia mimi, sitakuabudu wewe, bali utaniabudu mimi, kwa sababu pesa na dhahabu ni mali ya Bwana. Kuanzia leo nimetambua ya kwamba pesa zitanitumikia. Sijasikia vigelegele kwa Yesu. Kuna watu walisema nachukua hela zao, unachukua nini? Sasa hiyo hela uliyompa usirudishe, usifanye nini? Ukirudisha itakuwa laana, usirudishe. Acha atakatoa sadaka baadaye. Sema haleluya. Sema haleluya. Hivi Malema, nani una ni Dangote